Nikisema hivyo tu nawaomba tuwe na subra, mambo yote yatakuwa sawa. Na mimi najua baba yule, mimi namjua, he's a statesman. Anaga mambo. Watakaa wazungumze, mambo yataenda sambamba, si ndio? Kwa hivyo mimi sitaki nizungumze kuzidi hapo, ila nimpongeze Mheshimiwa Mung'aro na timu yako. And by the way, kuna point ambayo nilikuwa nataka kuizungumza moja tu, ya kwamba watu, Mheshimiwa Mung'aro, wananiita mimi sasa kuwa leader of opposition in Kilifi County, na wanapiga kelele sana kusema kwa nini Mung'aro amechukua Wajaluo, kwa nini Mung'aro amechukua Wasomali. Mimi nataka niwaambie hivi, na nimewajibu asubuhi nikawaambia kwa mujibu wa sheria na katiba, Mung'aro ana 70% local na ana 30% ya wengine kutoka nje ya kaunti. Kwa hivyo Mung'aro hajavunja sheria yoyote, ndivyo ama sivyo? Kwa hivyo mimi namsupport Mheshimiwa Mung'aro na nasupport wana bunge lake la kaunti, ma MCAs wote, na nasisitiza tule tukesi kesi jameni, tuachane nao. Hawa ma MCA wafanye kazi, hawa wabunge wafanye kazi, gavana afanye kazi. Kwa hayo mengi machache, na nafikiri leo ndio siku yangu ya mwisho kuongea sana. Sawa? Siku nyingine nikija sasa naleta tu policy za serikali, achievements za serikali. Ya, lakini leo kidogo kwa sababu hapa kulikuwa kumezungumzwa zungumzwa, nikasema niweke maneno sawa. Kwa gago manji machache ya sena. Mimi Aisha.